Kwa kawaida labda inaonekana ni kwamba labda mtu anataka kuonekana na vitu kama hivyo. Juzi tu ama hata jana ama leo nimeona kwa mtandao pia unapata mtu anasimama na tusi Mama Samia Suluhu Hassan ana kadha na kadha wa Kenya. Labda tunaweza kuwa tunafikiria labda tunaelekea katika njia sawa, lakini tumepotea. So labda tu kitu
Wachana na Mama Suluhu Hassan bwana, huyo tulikuwa na ngori yake te separate. Ngo mama ya Suluhu Hassan, tulia
ngoja ngoja
No, wacha aongee.
kwanza scholars.
Unajua pia anapeana point.
Hapana, mambo ya Suluhu
Wacha kila mtu apeane point yake
ngoja
Samia Hassan tulikuwa na mambo.
by the way.
ngoja, wacha nikwambie, wacha nikwambie,
Order, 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 order.
Sale, Sale hii mambo.
Hapana, Suluhu Hassan, tuambie Suluhu ni tofauti na hii.
No, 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 no. Wacha mtu mwingine, wacha huyu scholar aongee.
Wacha nimalize, sawa.
Yeah.
Sijamaanisha siko kwa siASA, isipokuwa kitu najaribu kumaanisha ni kwamba tujaribu kuwa na heshima pia. Jambo limetukia na watu wakakosa, jambo limetukia na watu wakawa na wanakutu katika nafsi zao labda za chuki, kwa sababu ukiangalia masuala haya ya bendera ambayo inaendelea Kenya kuhusiana na Wasomali, jiulize ya kwamba labda lile ambalo lilikuwa limetokea la kwanza, mbona halikuangaziwa na likafika mahala kama hapa? Sisi jambo ambalo tunazungumzia ni kwamba Wakenya tujaribu tukuwe na misingi mizuri pia tunapozungumza, tunapoongea na watu katika mitandao, tujaribu kuwa na heshima. Tumekuja kwamba tukafika wakati ambapo labda pia tunaangalia tunawatusi viongozi zetu. Sasa angalia, tumefika katika masuala ya communities za Kenya, pia tumeanza kutusi, tumeingia yani mtu anatoka, yani vijana wawili walikanyaga kwa bendera, lakini angalia vile kina mama wanatusiwa, angalia kadha na kadha. Kuna baadhi ya watu ambao labda wanaweza toka Kenya, tukizungumzia masuala na watu kutoka Kenya, lakini jambo ambalo watu wanaota kuhusiana na kutoka Kenya kwa Wasomali, yani ni ndoto ya mchana, ni vitu ambavyo haviwezekani jamii. Watu watazungumza, watu watasema kadha na kadha, lakini haiwezekani. Na mimi ndugu zangu, mimi si Msomali, lakini jambo ambalo tunazungumzia kwa wingi ni kwamba watu waishi kwa wema. Angalia nchi ambazo zina amani imekosekana, angalia vile watu wanaishi, watu wanasumbuka kadha na kadha, lakini sisi hapa tuna amani yetu. Sisi tumeishi kwa amani katika hizo miaka zote, kwa sababu ya watu ambao wako na misingi yao ya siASA na kadhalika, watu wanaanza kuzungumza kwa mitandao, wakipasha vijana, wakipasha habari ambazo sizo za msingi, inafika mahala ambapo itatuletea balaa kubwa. Wakenya tuendelee kuwa na amani na misingi mizuri, na utapata ufanisi utatukia baadaye. Sisi hatuna, mimi niko Garissa sasa hivi na Wasomali tunaishi nao kwa njia nzuri. Mimi ni Mluya kutoka Kakamega, Mumias. So sifikiria kwamba labda kuna kitu ambacho kinaweza fanya sisi tufanye namna gani tukosane na wenzetu, kwa sababu sisi tumeishi nao kwa miaka, na hawa ndugu zangu, vile sisi tulitoka Kongo ama tulitoka wapi, hawa pia ndugu zangu walitoka mahali walikuwa wakakuja hapa Kenya mwanzo, hata kabla sisi hatujafika. So hakuna maswala kwamba labda watu wengine watoke wengine wabaki. Sisi sote ni Wakenya, tuendelee kuwa na amani na watu wasiwahi jaribu, wallahi. Watu wakijaribu kuingiza hizi vitu zitaleta balaa kubwa zaidi.
Thank you, thank you brother, thank you brother. Thank you.
Pamoja ndugu zangu.
Sala sungusha mic bro, sungusha mic, mpatie msichana aongee.
Thank you.
Msichana ameongea.
Jana ni mmoja na
Wewe umeingia saa ngapi? Mdagaliza ndiye aongee labda.
wewe, huyu wa juu aongee.
Managalis.
Mason, Mason aongee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aye.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Mina kitu yenye nasema ni siwezi kuwa natangaza kila mahali nikisema ati mi ni mzuri ama mi ni mbaya. Mtu akisema mi ni mzuri, mi ni mzuri. Mtu akisema mi ni mbaya, mi ni mbaya. Liwe liwalo, kun fayakun. Hakuna mahali yenyewe, hakuna vile watu wawili wanasimama kwa flag unaanza kugeneralize. Hakuna vile sasa mpaka unaingiza mambo ya dini, unaongea mambo ya Palestine. That's where I draw the line, unaona? So mi naweza sema ni I always advocate for peace, lakini ukianza war hiyo pia itakuwa vile iko tu. Mi naweza sema hivyo. Salamu alaikum.
Hapo sawa.
Waalaikum salam.
Alaikum salam, alaikum.
Waalaikum salam.
Haya, Manganese, tuambie. Ah, acha huwa
Managalis, Managalis, Managalis.
Devalicious hapo chini tafadhali, Devalicious.
Wechea, ni mimi nimekanyagia area.
Tuambie rada gani Managalis?
Ah, iko sawa, amekaribia ground. Iko sawa. Haya, Wilo hapo juu, hapo juu. Haya, youth for youth, tuendelee baba. Wewe ndo Mr.
Baba rada, mimi nasemaje baba?
Speaker.
Sisi kama vijana wa Nairobi wale tunakaza kwa hii street kila leo.
Tusikubali vijana wetu wa Somali wanyanyaswe, sababu hata sisi makosa inafanyikanga na makosa ya watu wawili haiwezi punish the whole community, haiwezi sababu hatuko ile wakati ya, no, na, ya kina Musa na kina nani. Saini law ina apply kwa mwenye amekosa. Kama hao watoto wawili walikosa, wache wapeleke ile juvenile court wafanye mambo yao, lakini tusigeneralize, tuseme ati Wasomali wana behavingi hivyo. Ni wale watoto wawili ndo walifanya ile makosa. Tusianze kusema ati mara Wasomali, mara Waislamu, mara sijui ni. Tusiingize dini, tusiingize ile community ya Waislamu ama community wa Woria ati ndio wamefanya hii kitu, sababu hata mimi saa hii nikienda nichome gari ya mtu pale nje, hautasema ati ni Wakenya ama ni jamii ya Wajaluo ndio wamechoma ile gari. Utakuja useme ni Youth for Youth, Rose huyu secretary ndiye amechoma hii gari, na yeye kama mwenye amechoma hii gari ndiye atasimama kwa mbao. Hakuna siku yenye mimi makosa yangu itapunish kijiji ama itapunish jamii ya Wajaluo ama itapunish Wakenya, sababu mimi ni Mkenya. Sasa Wakenya, hiyo mfumo na hiyo mfuata yenye tunafuata, tunapotea sababu hata sisi tusisahau hiyo Somalia, kuna watu wetu wa Kenya wanaishi hiyo Somalia. Wewe niambia Somalia kuna Wasomalia pekee.
Thank you. Ndio hata nilikuwa nataka kusema wake, sisi wengine tuko huko, tuko Somalia, eh?
Eh,
Na wajawahi treat watu hivyo venye sisi tunataka kuwa treat.
hajawahi watreat hivyo. Sino namwambia, ndio maana lazima tu stand na hii kitu strong na tukeme hii shetani yenye inakuja katikati yetu ya kutugawanisha
Mm. Swale, mi kenye naweza kukuambia usijali chuki ya binadamu. Unajua, acha nikwambie, hakuna siku unaweza furahisha mtu, unaelewa?
Yes, kijana saidie kijana mwingine, ni kweli.
Leo hata ukisimama, simama, simama venye umeamua kusimama na Wasomali, na tutasimama na wao, tutasimama na isikubalike, isikubalike kabisa.
kila leo. Sisi lazima mimi ni youth for youth, lakini komanda wake ni Swale Soko.
Sale
Komanda ni Swale Soko.
Swale
Niko na
nikuulize, unajua kitu mimi
chairman wangu, lakini komanda
Akina Omosh nao warudishe,
ile kitu mimi imenishangaza sana, unakuta
Kwanza hakuna kenye imeniboo kama ati kuna mtu ati anauza misikitini ati zitaletwa mpaka nguruwe.
mtu unakuta
Hiyo sasa imeingia ni kama Waislamu.
mtandao,
Ai,
sina
mtandao.
fedheheshwa.
Kasim, asina Kasim, asina Kasim.
Order, order, order.
akina Nuru
Unaangalia
Yes,
Okanga na Omosh nao warudishe,
ule Omoshi wana na Nuru na ule Nuru Okanga na ule usiku wa manane wamepewa kazi ya suti Isili for the first time, na wanakulia vizuri na wameng'ara sababu ya Wasomali.
yes. Imagine. Na si ati wao ni Wasomali na ni Wasomali wamewapea kazi, eh?
Yeye na yeye jua kichwa yake ndogo na akili ndogo na akili yake ndogo hafikiri kwamba hao Wasomali ndio wameniandika kazi ya kuadvertise masuti.
Eh.
Yeye badala watetee hao wajamaa, sababu ni watu wamemwandika kazi, anasahau anaenda bunge ya wananchi kuharibu jina ya Wasomali.
Swale mimi nikuulize Swale kitu moja tu, mimi nauliza, mimi nashuka, angalia, niwaulize youth kidogo bro, mimi nauliza
Hakuna kitu kama Wasomali Kenya.
youth kidogo, mimi
Haya.
Kidogo.
nashuka, wacha niulize kitu moja. Jana niliona mtandao mtu, jana ilikuwa juzi nadhani, niliona anasema hata wasichana hao hawakubaliwi tuoe. Sasa bendera, mambo ilikuwa bendera, mambo kuolewa na msichana na harusi imetoka wapi?
Haya, pia sisi ati
Mimi nashangaa hiyo
Wachana
wasichana wa Kisomali
wachana na watu, wachana, hawana wajibu, hawana wajibu.
wasijaribu wasijaribu kujitanda,
Kesho fatwa alfajiri baada ya swala ya
eh?
alfajiri. Natoa
Le, tunangoja hiyo
Imeingia mpaka maneno na
fatwa.
kujitanda na yani
Kuna